Na mchana huu hapa tuanze uchambuzi wetu, tunaanzia kule Gaza, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa jeshi la Israeli limesema miili mitatu ya mateka imepatikana. Wanajeshi wa Israeli wamefanikiwa kupata miili ya watu watatu waliokuwa wametekwa nyara kutoka Gaza, kulingana na jeshi la ulinzi la Israeli la IDF. Wanasema miili hiyo ilikuwa ni ya Shani Louk, Amit Buska pamoja na Izaki Silbraita. Amesema kwamba walikuwa wameuawa tarehe 7 Oktoba na miili yao kurejeshwa Gaza. Vyombo vya habari vya redio hiyo vimeripoti kuwa miili hiyo ilipatikana kwenye handaki la Hamasi. Takribani watu 1200 waliuawa katika mashambulio ambapo haijawahi kushuhudiwa katika watu wenye silaha wa Hamas walipovamia Israeli. Waliwachukua wengine 252 na kuwarudisha Gaza kama mateka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alizitaja habari hizo kuwa ni za uvunjo moyo. Anakuambia kwamba tutawarudisha mateka wetu wote walio hai na waliokufa pia. Katika taarifa ya IDF imesema miili hiyo imepatikana katika operesheni ya siku kucha. Anakuambia ilisema ilichukua hatua kutokana na taarifa za kijasusi zilizopatikana kutokana na kuhojiwa kwa magaidi waliokuwa wamezuiliwa huko Gaza. Imesema waathiriwa hao watatu waliuawa kwenye makutano karibu na eneo la mauaji ya sikukuu ya Nova kusini mwa Israeli kabla ya miili yao kupelekwa Gaza. Zaidi ya watu 360 waliuawa kwenye tamasha hilo. Takribani mateka 125 hawajulikani walipo, huku wengine wakiwa wameachiliwa au kuokolewa. Mnamo Oktoba, mamake Shani Louk mwenye uraia wa Ujerumani na Israeli alisema jeshi la Israeli anakuambia lilithibitisha kuwa binti yake alikufa baada ya kipande cha mfupa wa fuvu lake kupatikana. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa bado mapigano makali yanaendelea katika mji wa kusini wa Gaza kule Rafah. Mapigano makali yameendelea kutikisa mji wa Rafah kusini mwa Gaza, wakati serikali ya Israeli ikitangaza misaada zaidi ya kuingizwa katika eneo lililozingirwa kupitika njia iliyotengenezwa na Marekani. Zaidi ya siku 10 ya kile jeshi la Israeli imesema ni operesheni ndogo ya kijeshi mjini Rafah. Mapigano kati ya wanajeshi wa taifa hilo pamoja na wanamgambo wa Hamas yameanza tena upande wa kaskazini mwa Gaza. Kulingana na hospitali moja ya Kuwait iliyoko katika eneo hilo, mashambulizi ya usiku kucha yamesababisha mauaji ya watu wawili katika kambi inayohifadhi watu waliokosa makazi mjini Rafah. Wanasema makundi ya kutoa misaada yamesema operesheni ya Israeli mjini Rafah inafanyika licha ya mito chungu nzima ya kimataifa ya kuipinga na huku wapatanishi wakijaribu kuyafufua mazungumzo yaliyokwama ya kusitisha mapigano hayo. Wamesema kile wanachoonekana sasa ni huenda ikafanya hali ya kibinadamu kuwa ni mbaya zaidi katika ukanda huo wa Gaza. Na kule Lebanoni tunaambiwa kwamba Hezbollah imeonyesha makombora mapya huku Israeli ikielezea wasiwasi mzito. Wanasema huku kati ya Hezbollah pamoja na Israeli kwenye mpaka wa kusini mwa Lebanoni ukiendelea kuongezeka, wachunguzi wa mambo wanaamini kuwa pande hizo mbili zinazopigana zinaficha aina ya silaha wanazozitumia hususan Hezbollah, na mara kwa mara huonyesha silaha mpya zitakazolenga ndani ya Israeli. Katika siku za hivi karibuni, kundi hilo la Hezbollah limetangaza silaha inazotumia kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa mpaka kati ya Lebanoni pamoja na Israel. Na hivi majuzi siku ya Alhamisi, chama hicho kilipotoa taarifa na kutangaza matumizi ya roketi za kisasa na kuonyesha makombora mengine mapya. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Hezbollah kulenga kambi ya kijeshi katika mji wa magharibi mwa Tiberias katika shambulio lililotajwa kuwa ni baya zaidi ndani ya ardhi ya Israeli tangu vita hivyo kuanza. Utumiaji wa makombora ya Hezbollah ya S5 umeibua wasiwasi wa Israeli kuhusu utengenezaji wa silaha hizo. Gazeti la Yediot la Israeli limesema kuwa ni mara ya kwanza kwa Hezbollah kutumia ndege isiyo na rubani iliyokuwa na makombora badala ya vilipuzi ambavyo kundi hilo la Lebanoni limekuwa likitumia kwa miezi kadhaa. Mtaalamu wa jeshi la Lebanoni Jenerali Hisham Jabel, mkuu wa kituo cha Mashariki ya Kati cha mafunzo na mahusiano ya umma, alielezea DW kwamba makombora yalipiga shabaha kwa usahihi zaidi kuliko mabomu ya drone.
Kule nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, nako tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wametoroka katika mashambulio ya Moscow katika mji wa Kharkiv. Wanasema karibia watu 10,000 wamelazimika kuhama makazi yao katika mji wa Kharkiv ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha mashambulio ya ardhini tarehe 10 ya mwezi Mei, gavana wa eneo hilo amethibitisha. Wanasema rais wa Ukraine Zelensky amewaambia waandishi wa habari kwamba mashambulio haya ya Urusi ni sehemu ya yale yanayotarajiwa kutekelezwa katika siku zijazo. Naye gavana katika eneo hilo ameeleza kwamba watu karibia 9907 wameondolewa kwenye mji huo. Watu hao wameondolewa baada ya wanajeshi wa Urusi kuripotiwa kupiga hatua yenye kilomita 10 katika mpaka wa kaskazini mashariki wa mji huo kabla ya kudhibitiwa na maafisa wa Ukraine. Kwa mujibu wa meya huyo katika jiji hilo, amesema jeshi la nchi yake lilikuwa limefanikiwa kuzuia majaribio mawili ya wanajeshi wa Urusi kuingia kwenye mji huo usiku wa kuamkia leo. Moscow imekuwa ikitekeleza mashambulizi katika vijiji kadhaa ikiwamo Voshkachi kilichopo kilomita 5 pekee kutoka katika mpaka. Siku moja kabla ya tukio hilo, gavana katika eneo hilo alikuwa ametangaza kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wameanza kutekeleza uharibifu katika vijiji hivyo na kwamba wakazi karibia wote walikuwa wametoroka mapigano isipokuwa watu 200 pekee. Wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti wa kilomita 278 kati ya tarehe 9 mpaka 15 ya mwezi Mei, hii ikiwa ndiyo hatua kubwa zaidi tangu mwisho wa mwaka huu. Na sasa twende Afghanistan. Afghanistan tunaambiwa kwamba mvua kubwa inayoendelea kunyesha Afghanistan imesababisha madhara makubwa, wakati taifa hilo likiwa bado linakabiliana na madhara pamoja na majanga yaliyosababishwa na mafuriko wiki iliyopita. Maelfu ya majumba yameharibiwa vibaya, huku maeneo makubwa ya mashamba ya watu yakijaa maji. Polisi imesema watu 50 wamekufa baada ya kusombwa na maji yaliyosababishwa na mvua kubwa ya masika katika eneo la polisi huko yaliyotambuliwa kama ni Abdulrahman Badiz amesema watu wengine wanakuambia wengi hawajulikani waliko, huku mkuu wa kitengo cha mawasiliano nchini Afghanistan akisema kwamba hakuna data zinazoonyesha ni watu wangapi haswa waliojeruhiwa katika dhoruba hiyo iliyotokea siku ya jana jioni. Shirika la Chakula Duniani limesema waathiriwa wameachwa bila makazi, mashamba na bila kuwa na namna yoyote ya kujikimu kimaisha. Na kule Slovakia tunaambiwa mshtukiwa alimpiga risasi Robert Fico amefikishwa leo hii mahakamani. Mshtukiwa aliyeshtakiwa kwa jaribio la kumuua waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico amewasilishwa katika mahakama inayoamua kuhusu kuzuiliwa kwake kabla ya kusikilizwa kwa kesi yake. Wanasema mwanamume huyo aliyetambuliwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo kama ni Poeti Julkat aliye na miaka 71 alimpiga risasi mara 4 Fico muda mfupi tu baada ya kuongoza kikao cha baraza la mawaziri mjini Haldot siku ya Jumatano wiki hii. Waziri mkuu huyo alikuwa akielekea upande wa wafuasi wake wakati tukio hilo lilipotokea. Fico alijeruhiwa tumboni, alikimbizwa hospitalini ambako hadi hivi sasa amefanyiwa upasuaji mara 2, lakini bado maafisa katika nchi hiyo wanasema hali yake sio ya kuridhisha. Slovakia yenye wakazi milioni 5.4 ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya NATO na Umoja wa Ulaya haina historia pana ya vurugu za kisiasa, na tukio hilo limeshtua ulimwengu, huku viongozi mbalimbali wakilaani kisa hicho, akiwemo kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda Mali, ambapo tunaambiwa kwamba nchi tatu ambao ni Mali, Nigeria pamoja na Burkina Faso zimehitimisha mchakato wa kuundwa kwa muungano wao. Nchi za Mali, Niger pamoja na Burkina Faso ambazo zinaongozwa na watawala wa kijeshi zimetangaza kuhitimisha mipango ya kuundwa kwa muungano wao baada ya uhusiano kati ya mkoloni wao nchini Ufaransa kuingia doa. Katika siku za hivi karibuni, mataifa hayo ya Afrika Magharibi yameonekana kuegemea upande wa nchi ya Urusi ambazo inasema itazisaidia kumaliza matatizo ya utovu pamoja na usalama.
Mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka katika mataifa hayo matatu siku ya Ijumaa ya wiki hii walikutana katika mji mkuu wa Niger kuafikiana kuhusu uzinduzi wa muungano huo wa nchi za Sahel maarufu kama Confederation of the Alliance of Sahel. Pia wanasema kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Niger Yauko, amesema kwamba lengo kuu la mkutano huo ilikuwa ni kuangazia namna muungano huo utafanya kazi. Aidha, ameeleza kuwa jina hilo jipya litajadiliwa wakati wa mkutano wa viongozi wa mataifa hayo bila kutaja tarehe ambayo watakutana tena. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Mali, baada ya kukutana na rais wa kijeshi wa Niger, amesema kwamba ni rahisi sasa muungano mpya umezinduliwa, ni rasmi. Anasema Burkina Faso nayo iliwakilishwa kwenye mkutano huo na waziri wake wa mambo ya kigeni ambaye pia naye alisema sasa haki inapatikana katika ukanda huo. Ukanda wa Sahel umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kiusalama kutoka kwa wanajihadi kwa miaka kadhaa sasa, nchi za ukanda huo zikituhumu Ufaransa kwa kushinda kuyakabili makundi hayo. Mwezi Januari mwaka huu, nchi za Mali, Niger pamoja na Burkina Faso zilitangaza kuwa zinajiondoa katika muungano wa ECOWAS. Na katika michezo na burudani tunaambiwa kwamba video ya CCTV imeibuka ikimwonyesha msanii wa rap kutoka nchini Marekani P Diddy akimshambulia mwimbaji Cassie katika ukumbi wa hoteli mnamo 2016. Video hiyo imepeperushwa na CNN, imeibuka kufuatia madai ya bi huyo kuhusu mpenzi wake wa zamani na mtayarishaji katika kesi ya mwaka jana. Hajatoa maoni yake, lakini wakili wake amesema inathibitisha tabia ya kusumbua na ya unyanyasaji kwa bwana huyo P Diddy. Wakili wa Combs hajajibu ombi la DW la kutoa maoni yake. DW haijathibitisha kwa duru ya video hiyo ambayo inaonekana kuwa ni mkusanyiko wa video za uchunguzi wa tarehe 5 Machi 2016. Kulingana na CNN, imerekodiwa katika hoteli ya International ambayo sasa inafungwa huko LA mjini Los Angeles. Video hiyo imeonekana ikimwonyesha bi huyo akitoka kwenye chumba cha hoteli ili kuelekea kwenye safu ya lifti. Mwanamume mtanashati anaonekana akiwa ameshikilia taulo kiunoni, yani P Diddy, na kuteremka haraka kwenye njia ya ukumbi. Anapomshika, anamshika na kumtupa chini na kumfanya ashuke na ashushe mizigo. Anampiga teke akiwa chini kabla ya kuchukua mabegi yake na kumpiga teke mara ya pili kisha kujaribu kumburuta kwa shati lake. Mshambuliaji huyo alionekana kuondoka kwa muda kabla ya kurudi na kumsukuma bibi huyo huku akisimama, kisha anakaa kwenye kiti karibu na lifti na kutupa kitu. Wakili wa mwimbaji wa R&B Venture Rodriguez amesema katika taarifa hiyo, video hiyo ya kusikitisha imethibitishwa zaidi ya tabia ya kusumbua ya mwimbaji huyo. Maneno hayawezi kueleza ujasiri ambao Bi Cassie ameonyesha katika kujitokeza kudhihirisha hili. Afisa na mwanasheria katika wilaya ya Los Angeles amesema Ijumaa kwamba shambulio hilo lililonaswa kwenye video hiyo linaweza kuwa la zamani sana katika kushtakiwa. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya DW Swahili. Tulikuwa tunachambua matangazo huko na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.